Kusema ukweli, leo nimeenjoy sana. Hakika wewe ni mpishi ambaye unajua kulitumia vizuri sana jiko lako, ila kuna vitu kidogo havijakaa sawa. Sijaweza kuwa vizuri leo katika uwanja wa mechi, ila natamani tufanye kama ligi kuu ama klabu bingwa, tuwe na awamu ya pili, au unaonaje?
Usijali, mi mechi yangu ya nyumbani nishaicheza ipasavyo. Kazi kwako kuandaa mechi ya ugenini, tuje tulicheze.
Hilo kwangu halina shida. Mechi ya nyumbani kwangu nitaiandaa vizuri sana, nitafanya maandalizi ya kutosha. Nitamwalika Buldoza Momposa anipatie mafuta ya upako na maji ninywe, ili nisije nikafeli tena kwenye mechi ya pili. Na kama unavyojua siku zote kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo ukija na kuhakikishia utarudi kwenu unatambaa.
Sawa, itakuwa vizuri. Tena nahitaji ujiandae mwenyewe, nadhani umeona miziki yangu.
Mimi ndio fundi wao katika hii michezo. Ni basi tu sikuwa vizuri, ila nahisi kama askari anataka kurudi tena vitani, au twende tukaicheze sasa hivi.
Usije ukashindwa wewe tu, kwa sababu mimi najiamini, sekta zote niko sawa.
Sio kwa wakati huu. Kwa sasa familia inamhitaji. Mke wangu, mtoto ametoka shule ana njaa sana, hivyo twende nyumbani ukampikie chakula.
Nampenda yeye, anampenda mwingine, na huyo mwingine moyo weke kwa mwingine.
Nisamehe sana kaka, tena sana kwa kukuharibia mazungumzo yenu,
Mama katelekeza, mtoto analia njaa, yeye yupo mtaani anauza mapenzi.
ila nafanya hivi kwa ajili ya mwanangu, na nakuomba tafuta wasaa mwingine ili ukaicheze vyema mechi yako ugenini. Ila kwa sasa familia tunamhitaji. Naomba unisamehe sana. Mke wangu, tunakusubiria. Mwanangu, twende.
Usiwe na presha, usijali, umenisikia? Yule naenda kuongea naye namalizana naye kila kitu mimi mwenyewe, nitakutafuta sawa? Subiri niende.
Nampenda yeye, anampenda mwingine.
Stupid love. Nampenda, yeye nampenda mwingine. He knows stupid love. He knows stupid love. Nampenda, yeye anampenda mwingine, na huyo mwingine moyo wake kwa mwingine. Mama katelekeza, toto analia njaa, yeye yupo mtaani anauza mapenzi ya pesa. Tunacheza mchezo, hakuna mshindi. Stupid love. Moyo unavunjika, bado tunarudia.
Baba, mbona unalia?
Hapana mwanangu, ni kichwa kinaniuma tu.
Baba, yule aliyosimama na mama nani?
Nampenda yeye, anampenda mwingine, Na huyo mwingine moyo weke kwa mwingine. Mama katelekeza, mtoto analia njaa, yeye yupo mtaani anauza mapenzi ya pesa.
Nakupenda sana binti yangu, nakupenda sana mwanangu.
Nakupenda pia baba.
Nimefurahi kusikia hivyo binti yangu.
Baba, yule aliosimama na mama nani?
Nampenda, yeye anampenda mwingine, na huyo mwingine moyo weke kwa mwingine.
Ni mjomba wako, ni kaka yake na mama yako.
Kama ni mjomba, mbona sijawahi kumwona nyumbani?
Mama katelekeza, mtoto analia njaa, yeye yupo mtaani anauza mapenzi ya pesa. Stupid love, stupid love.
Utamuona tu mwanangu, utamuona sawa.
Nampenda, yeye anampenda mwingine, na huyo mwingine moyo wekwa mwingine. Mama katelekeza, mtoto analia njaa, yeye yupo mtaani anauza mapenzi ya pesa. Ndiyo stupid love, stupid love. Tunacheza mchezo hakuna mshindi. Stupid love, stupid love. Moyo unavunjika bado tunarudia, nampigia simu.
Mkani, jana mimi naye tulipanga tuonane, lakini hakutokea. Mbaya zaidi, na kupigia simu zangu upokei wala meseji ujibu. Shida ni nini babangu?
Shida wala sio nini, nahisi hayo nayo ni majibu pia, kwa sababu nilikuwa sijajibu SMS zako, vile vile sijapokea simu yako. Nina mambo mengi sana ya kufanya.
Nampenda, yeye anampenda mwingine, na huyo mwingine moyo weke kwa mwingine.
Sasa kwa nini unanijibu hivyo? Hivi huoni kama unavyonijibu unaniumiza sana moyo wangu? Kwa nini?
Mama katelekeza, mtoto analia njaa, yeye yupo mtaani anauza mapenzi ya
Kwa nini Mkani? Mbona uliniambia vizuri tu na tulikubaliana hivyo? Hmm?
Ulichonisimamishia naomba ukiongee.
pesa.
Kama huna mada niache niondoke.
Stupid love.
Cha kuzungumza ninacho Mkani.
Tunacheza mchezo, hakuna mshindi.
Nakupenda na unalijua hilo, ndio maana najitoa sana kwako, sana tu,
Moyo unavunjika, bado tunarudia.
sio kwa mavazi, chakula, hata kodi. Najitoa hivyo kwa sababu nakupenda, nakupenda Mkani.
Hivi unajua kabla ya kuja kwenye maisha yangu nilikuwa naishi vizuri tu, na sijawahi kukunganiza wewe unipe pesa, sijawahi kukushikia kisu. Hizo ni shobu zako tu. Mimi sina hisia kabisa na wewe, sijawahi kukufikiria wewe. Nipende tu, ila mimi sikupendi, na kuendelea kuning'ang'ania ni sawa sana kumbatia mzinga wa nyuki tu. Matokeo yako napata manundu, na kingine kwenye maisha yangu hautoambulia chochote. Hebu naomba uniache basi.
Usinifanyie hivyo Mkani. Na kwa nini unanipa maneno ambayo unajua kabisa naumiza moyo wangu? Kwa nini? Kitu gani kikubwa hasa nilichokufanya hadi unifanyie haya? Basi kama kuna kosa niambie, nikuombe msamaha. Napitia magumu sana, moyo wangu hauna furaha, hauna amani. Nahisi kuna moto unaniwaka ndani ya moyo wangu Mkani. Nakupenda. Naomba basi kama kuna kitu chochote ambacho nimekifanya niambie, mimi niko tayari kuomba msamaha na niko tayari kufanya chochote kile. Hebu sikia, naomba uniambie unataka nifanye kitu gani ambacho unajua kabisa utaona huyu msichana ananipenda. Niambie, nipo tayari kufanya Mkani, nipo tayari mimi.
Toka kwenye maisha yangu.
Nanga.
Nampenda yeye, anampenda mwingine, na huyo mwingine moyo wake kwa mwingine. Mama katelekeza, mtoto analia njaa, yeye yupo mtaani anauza mapenzi ya pesa. Stupid love, stupid love.
Kwa nini unataka kumshika mtoto na janaba? Hebu jaribu kuwa msafi hata kwa mtoto, kama wewe umeshindwa kuwa msafi kwenye mwili wako. Kwa nini unamnyanyapaa mtoto? Kwani hii sio damu yako? Kwa nini unaitelekeza? Unamfundisha nini mtoto?
Mme wangu,
Nakusikiliza.
Sasa mbona unaondoka kama akijatokea kitu?
Kitu ni kitu gani hicho ambacho unamaanisha, mke wangu?
Sikiliza mme wangu, hili jambo linazungumzika, halafu sisi wote ni watu wazima, twende ndani tukaongee.
Unaweza kuzungumza hapa hapa tu.
Sasa nitazungumziaje hapa swala hili? Twende ndani mme wangu.
Kama uliamua kujianika hadharani, kila mtu ashuhudie uchafu wako, basi tunaweza kuzungumzia hapa hapa.
Nakuomba tena.
Mm-mm. Kama unaona anazungumzika, tuzungumze hapa hapa, na kama hauwezi, basi uwe na siku njema mke wangu, tutaonana baadaye.
Nampenda yeye, anampenda mwingine, na huyo mwingine moyo wake kwa mwingine.
Shogangu, kulikoni kuniita hapa sasa hivi?
Udugu wangu. Yaani mimi mwenzio leo amenikuta. Yaani nikikwambia amenikuta mazito. Shoga nisifumaniwe mwenzio leo.
We, usiniambie.
Nimefumaniwa.
Haya, ilikuwaje?
Si unajua tena leo nimetoka na lile danga langu. Tumemaliza mambo yetu, tumetoka nje tena sisi vipenzi wapendanao ndo sisi. Tunaanza kujilambalamba pale kichochoroni. Tunajilimbwa sana shoga yangu. Asitokee mume wangu nyuma. Tena msikia anajibu, sio kwa leo. Tafuta muda mwingine, mie toba. Hey. Kwanza nilihisi nimeloa mwili mzima. Nilikuwa nasikia baridi lakini nilikuwa najikaza.
Hey. Kwa hiyo hamjaona sehemu ya kuagana zaidi ya kuja kuagana nje mkamaliza mahaba yenu nje kila mtu awaone ndio mnapendana sana au? Nacheka kama zuri. Samahani lakini ndugu, ikawaje shogangu?
Iweje amwali? Hayule bwana kamwambia, malizeni mazungumzo yenu, mke wangu nakusubiri. Wewe Lumi, usiombe akukute. Lakini sikujua kama atapita mwenzangu, na hata sijui ilikuwaje kukatiza kwenye ule uchochoro. Alafu mbaya zaidi alikuwa na mtoto.
Sasa mtoto wako hapo alikuja kufanya nini?
Hey, Mtoto kaninunia, mtoto kanikunjia ndita, sijui kamfundisha. Yaani hata sielewi imekuwaje. Yaani nikikwambia mpaka dakika hii hata nikimgusa hataki.
Kaka, nimekuja kwako kwa sababu napitia changamoto nyingi sana ndani ya ndoa yangu. Hivyo nimeona nikushirikishe, huenda unaweza ukanisaidia jambo.
Ni changamoto gani hizo mdogo wangu ambazo unazopitia kwenye ndoa yako?
Kaka, mume wangu simuelewi hata kidogo. Tangu nimeolewa naye sijawahi kujua anafanya kazi gani, na anaweza akaondoka nyumbani akakaa hata wiki nzima sijamuona, na hata ikitokea akarudi anakaa nyumbani dakika 5 tu. Hivi kweli kaka, hii ni ndoa ya aina gani ambayo sipati hata muda wa kukaa kuongea na mume wangu tukapanga hata maisha ya mbele?
Pole sana mdogo wangu, hizo ndio changamoto za ndoa, ila usijali, nitamwita nizungumze naye, kila kitu kitakaa sawa. Hilo swala niachie mimi, sawa?
Basi sawa kakangu, nimekuelewa na kuomba ufanye hivyo kwa sababu nahisi kama ndoa yangu inaenda kuvunjika.
Ndoa yako haiwezi kuvunjika na wakati mimi nipo. Hilo jambo niachie mimi. Na mbona hizo changamoto ni ndogo sana? Kuna wanawake wenzio wanavumilia kila aina ya changamoto, tena kubwa kuliko za kwako, lakini bado anaendelea kuzivumilia. Kwa hiyo wala usijali, kila kitu kitakaa sawa, mdogo wangu.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Sema na wewe umezidi shoga yangu. Ah, ndio malaya gani huo? Wewe utakuwa malaya mzembe. Si tumeshakubaliana sisi kwamba kila kitu unamalizia huko huko ndani, asikuone jirani yako wala shoga yako. Haya, kiliwasha kitu gani ukaja kufanya mambo yako nje? Au unakuwa hauhudhurii kwenye vikao vizuri eh? Na kama unahudhuria, na imani kabisa utakuwa unakaa mwisho, mada zingine utakuwa zinakupita unasinzia. Mimi sina cha kukushauri tena hapo. Huo mzigo wako baki nao mwenyewe mamangu.
Najua cha kufanya, labda unishauri mwenzangu nifanye nini?
Haya, mimi nakushauri nini tena hapo shoga yangu? Si ni wewe ambaye ulisema mwanaume wako umemvundika, umejioa, yaani unajiweza wewe kwa kila kitu, hana kauli yoyote kwako, apindui chochote. Haya, kulikoni? Mimi nani nije kuongea neno hapo?
Lumi, usiseme hivyo wewe, mwenzio nishakwama ujue. Yaani hapa kwanza ninachokifikiria kikubwa mno, uko alipokwenda hakirudi, anakuja kunifanya nini? Anakuja kuninyonga, anakuja kunipa talaka. Yaani sielewi, nikikwambia nimevurugwa hapa mpaka nimekuita uje unipe ushauri. Ukiniacha kwenye hili udugu wangu nimeadhirika. Nishauri chochote.
Na hawa wanaume wa kimya hawa. He, sijui kama utatoboa ndugu yangu. Yaani naona kabisa anakuja kukuchepa chepa vipande, kisha navikusanya na kutupa baharini wanakula na samaki. Hakuna cha haa tena hapo wala he. Mimi ndio hivyo naondoka, pambana na hali yako.
Ushoga wangu leo kakosa cha kunishauri. Nitafanya nini leo? Kazi nayo.
Nimeitikia wito wako Prince. Nina imani kwa simu ulionipigia itakuwa na taarifa njema sana.
Sakina, ujumbe ulioniambia niufikishe kwa Ismail niliufikisha kama ulivyoniambia, lakini kama ilivyoada, Waswahili huwa wanasema kisichoridhiki hakiliki. Mwenye bahati habahatiki. Msimamo wake ni ule ule, ya kwamba hakupendi, hajawahi kukupenda na hatokaa akupende kwenye maisha yake yote, kwa sababu moyo wake unampenda mkewe tu na sio mtu mwingine. Kwa ushauri wangu mdogo tu, achana na Ismail, akufai kwenye maisha yako. Kwenye hii dunia kuna wanaume wengi sana wanaoweza kukupenda, kukujali, kukuthamini na kukupa heshima unayoitaka wewe. Usipende kung'ang'ania moto na wakati unajua kabisa muda wowote unaweza ukakuunguza. Uwe na siku njema.
Nampenda yeye, anampenda mwingine, na huyo mwingine moyo wake kwa mwingine.
Hii love ni stupid, stupid love. Nampenda, yeah, nampenda mwingine. Hii ndo stupid love, hii ndo stupid love. Nampenda, yeah, nampenda mwingine. Hii ndo stupid love, hii ndo stupid love. Wazazi, msicheze na majukumu yenu, mapenzi ya pesa mwisho wake ni maumivu.